Umeonekana bana?
Na watu wa Jivuye mko na bahati sana, kwa sababu hii ndio imekuwa area ya kwanza kupata pipes katika kaunti yote ya Vihiga. Tujipigie makofi tafadhali. Ile project, wale ambao wanatembea Kaimosi, kuna project ambayo inaitwa Vihiga Water Cluster Project. Ile umeona tumebadilisha tanks za maji, mahali maji inatokea unaona jaribu kutengeneza, ni kwa sababu tunataka watu wa Jivuye na watu wa Vihiga kwa jumla wapate maji safi. Na hivyo hii area ya Jivuye ni moja ya hizo areas ambazo ziko kwa cluster project. Ndio maana hizi pipes tutalei kutoka kule juu zitakuja zipite hapa, na tukishirikiana vizuri na watu wa Jivuye, maji itasambaa katika hii ward yenu ya Muhudu. Nimetembea kule nikaona kule chini Kaptech iko maji. Hapa mko na bahati, mko karibu na maji. Sasa sisi watu wa Jivuye, wakati tunapewa hizi pipes, vile mlisikia mmoja wenu akisema, tafadhali tushirikiane kwamba tukishaweka pipes chini, wale wezi wa pipes tusijaribu kuwaona, si ndio? Kwa sababu maji ni muhimu na tunataka mkunywe maji safi, maji ambayo tutakuwa tunaweka dawa, maji ambayo haitaumiza mtu kwa nyumba yake, na pia itasaidia wamama kwa sababu hawatapata nafasi ya kukimbia mtoni na maji iko tu karibu. So ni kuwapunguzia ule uzito wa kwenda kutafuta maji. Siku ya leo tumeleta pipes 357 katika area hii ya Jivuye. Nataka mshirikiane na vijana ambao nimeona pale. Vile mmoja wenu alisema, hizi pipes wenyewe mchimbe mashimo, mshirikiane pamoja, hata kama kuna sukari, kama hakuna sukari, tujikaze, bora tupate maji karibu na nyumba zetu.
Sisi tumetoka kampuni inaitwa Amatsi Water. Amatsi Water ndio na supply maji hii area yote. Sisi ndio tulipeleka maji Jamlongoji na wapi. Sisi ndio tunapeana hiyo technical. Sisi ndio tunajua venye pipe inawekwa, nani venye mnalipa, venye mnafanya kila kitu. Na watu ambao wanapeana materials inatoka kwa county. Na tunashukuru sana governor, amefikiria watu wa Jivuye, ameleta maji hapa.
Tunashukuru sana mheshimiwa na wale wote ambao wametusaidia sana. Sisi watu wa Jivuye tutajitolea tuwasaidie wakati hizi pipes zimekuja, tuhakikishe ya kwamba maji imefika wapi hapa kwa shule. Ikifika kwa shule tuone itaenda wapi, kwa sababu watoto wetu hapo kwa shule kumekuwa waki waste time wakienda wapi, si ndio? Hawasomi. So ikifika hapo kwa shule alafu tuone maji itafika sehemu zingine huko chini zitafika aje, si ndio? Hata kama ni sisi kujitolea, tuta make sure mazi katuri wa Pakala, katuri ana wa Abrahamu, katuri ana pia pako wanga vision, si ndio? Tutakuja pamoja to make sure maji imefanya nini, imefika.
Nashukuru sana watu wa Jivuye, na leo napeana pipe kwa kamati ya Jivuye Community waweze ku lay hizi pipes na isaidie kupeana maji katika ward ya Muhudu. Asanteni sana.